Nafasi ya kukutana kama wataalam kutoka katika taasisi ya mifupa, magonjwa ya fahamu na ubongo ya MOI hapa Dar es Salaam, ambapo kwa mara ya 10 tuna mkutano unaoleta pamoja wataalam kutoka nchi mbalimbali katika bara la Afrika kwa ajili ya kujifunza mbinu mpya za kutibu magonjwa mbalimbali ya mifupa. Umoja huu umefanikisha matibabu yetu kuwa ya hali ya juu sana, kwamba sasa mivunjiko ya mifupa mingi ambayo zamani ilikuwa ni shida sana kutibiwa na kuunga, sasa inapatikana kwa urahisi baada ya mahusiano tuliyokuwa nayo kati ya taasisi yetu na wadau mbalimbali. Kifupi ni kwamba mikutano hii imeboresha sana kuwawezesha watumishi katika sekta ya afya wanaohusika na matibabu ya mifupa kuwa na maendeleo makubwa sana. Siku mbili zilizopita, kabla mkutano huo haujaanza rasmi, kuna mkutano mwingine ulikuwepo wa kuwafundisha wataalam namna ya kuwa waalimu wazuri, namna ya kuwa wafanyakazi wazuri wa kuwawezesha wenzao kupata uwezo kama walio nao katika mazingira ambayo wako nayo.
My name is Dr. David Shear. I'm an associate professor at the University of California, San Francisco. I'm the co-chair of IGOT, the Institute for Global Orthopedics and Trauma, and vice president of Sign Fracture Care International. I'm excited to be here for the 10th annual MOI Trauma Course. This conference has been going on for 10 years now. It's a collaboration between Muhimbili and our organizations. It's a very special conference that focuses on preventing complications from some of the worst injuries that we see, mostly from road traffic injury. These road traffic injuries often lead to broken bones, fractures, with problems where the skin is broken, and this can lead to infection and bone healing problems. And so the goal of this course is to discuss techniques that can essentially save limbs and prevent amputation from these very severe complications.
Wiki hii tutakuwa na mafunzo ya madaktari bingwa wa mifupa ambao wametoka katika nchi mbalimbali za Afrika, ambao tunakutana na wenzetu kubadilishana uwezo, wenzetu ambao wanatoka Marekani lakini pia na nchi ya Pakistan. Ushirikiano huu umekuwa kwa takriban muongo mmoja sasa, kwa maana ya takriban miaka 10, na lengo ni kubadilishana uzoefu wa matibabu ya mifupa ili kutoa matibabu bora zaidi kwa wagonjwa wetu, pamoja na kudhamiria kupunguza ajali za barabarani. Lakini vile vile kuna magonjwa ambayo yanatokana na mabadiliko ya umri ambayo yanasababisha kuleta shida ya nyonga, magoti na mgongo kwa ujumla. Kwa hiyo lengo kubwa hasa kwa wiki hii nzima, kwa siku 4 kuanzia leo mpaka Ijumaa ni hilo. Kupata uzoefu kwa maana ya mabadiliko ya teknolojia. Unajua katika afya kunakuwa na mabadiliko ya teknolojia ambayo inasababisha matibabu yanakuwa bora zaidi. Ukimfanyia mtu upasuaji wa magoti kwa mfano, kwa wenzetu anaweza kufanyia upasuaji wa kubadilisha magoti asubuhi akaruhusiwa jioni, lakini kwetu bado tunafanya kwa maana ya kufanya upasuaji, mgonjwa analazwa siku 3. Kwa hiyo tunapokutana kama hivi ni kubadilishana huo uzoefu na namna bora ya kuwatibia wagonjwa. Kwa hilo ndilo hasa ambalo limetukutanisha. Lakini vile vile tumekuwa tukipata changamoto ya kutibia majeraha yatokanayo na vidonda vikubwa kwa maana ya plastic surgery. Kwa wenzetu hawa wanatupa teknolojia na tunabadilishana uzoefu wa matibabu yetu na wao wanavyofanya na kuangalia ushahidi wa kisayansi wa namna ya kuboresha haya matibabu.
Zakayo Peter Wangwe ni daktari aliyeko mafunzoni kwa ubobevu wa mifupa katika chuo cha Muhimbili na katika hospitali ya MOI. Leo tumekuja hapa kwenye haya mafunzo ya SMART ambao ni mafunzo ambayo yameandaliwa na MOI kwa ushirikiano na wenzetu walioko nchi za nje, ambao kwa mimi hapa nimehudhuria ni mafunzo yangu ya tatu, ambapo tunakuwa tunabadilishana, wanakuja tunabadilishana uzoefu katika matibabu ya mifupa na misuli na Kwa hiyo wenzetu wametoka kutoka nchi za nje, wamekuja kwa ajili ya kutupa experience na uzoefu zaidi katika matibabu ya haya matatizo ambayo tunakuwa tunayapata.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2024 kwa kozi mbalimbali zikiwemo computer application, ICT for beginners, CCTV camera, video production, graphics design pamoja na sales and marketing. Kozi hizi zitaanza tarehe 2 mwezi wa 12 kwa awamu ya kwanza na tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 8 Januari 2025. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.